Kipindi Daladala na wakati wa mada inayokuhusu wewe ya kwanza umefika. Bibi, mada yetu ni ya kwanza ni
Leo tunazungumzia kiasi cha kumpa uhuru mtoto wako au kiasi cha kuwapa uhuru watoto wetu.
ni kiasi gani mtoto apewe uhuru ajifunze maisha. Wenzetu wazungu wana policy ya freedom and responsibilities. Mtoto anavyokuwa, kadri anavyokuwa anapewa freedom na anapewa majukumu. Freedom, afika miaka 18 anaambiwa ukiondoka unaweza kwenda out saa 4 huo umerudi. Anavyozidi kukua uruhusiwi kwenda labda kuleta marafiki, anavyokuwa anaruhusiwa kuleta marafiki. Nafika wakati mpaka boyfriend na girlfriend analetwa nyumbani. Kwa hiyo wana ile degrees ambapo mtoto ana uhuru, lakini mtoto ana uhuru kuchagua labda ama anapenda sports, anapenda nini, yani ule uhuru wa kuwa yeye. Uhuru ni nini katika hii context ya watoto tunaongelea?
Uhuru ni mtoto kuwa na nafasi ya kuweza kuwa karibu na mzazi wake na kuweza kujieleza kile anachopenda kukifanya, whether yeye anajua ni sawa au sio sawa.
Watanzania na Waafrika tunao hiyo.
Utamaduni wetu wa wazungu na sisi wa Afrika ni tofauti kidogo. Kwa hiyo inabidi ule uhuru umwelekeze vizuri. Ukimpa uhuru sana anachanganyikiwa kabisa.
Ni kwamba mtoto wa chini ya umri wa miaka 18 asipewe uhuru sana ile kujibana, lakini yule ambaye amefikia umri wa miaka 18 apewe uhuru, lakini sio kumwachia sana, italeta madhara.
Kwa hiyo uhuru, kwa mfano, anambia mama na rafiki zangu leo nimealikwa kwenye party, tarudi saa 5.
Saa 5 siwezi kumruhusu.
Mtoto wa miaka 18.
Eh.
Kadri mtoto unavyoanza kumlea akiwa mdogo, umri unavyosogea, kuna staili tofauti tofauti za kumlea. Kwa hiyo kwanza mzazi ni rafiki wa mtoto. Kwa hiyo utakwenda ukimpa uhuru ambao una mipaka pamoja na kumwelimisha. Kwa hiyo kila steji ina uhuru wake na mipaka yake, ndivyo mlezi au mzazi anavyotakiwa kumlea mtoto.
Uhuru wa mtu ambaye yuko chini, nadhani ndio hiyo point wazazi wengi walikuwa wanataka kugusia hapa. Uhuru wa mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 na uhuru wa mtu ambaye tofauti ikoje?
Huyu ambaye yuko chini ya miaka 18 anakuwa na marafiki kama nilivyosema kwamba uhuru wowote usio na mipaka inakuwa ni fujo.
Asiwe na marafiki, asiende out.
Kwa hiyo ni swala la kumwelimisha yule mtoto kwamba yes, unaweza kufanya hivi na hivi, lakini madhara ya hili ni hili na mipaka ya kufanya hivi ni hapa.
Kutusaidia kudadavua hili swala vizuri, tumetayarisha ka video kafupi na watu wengi wanaosupport kipindi hiki ambao ni wataalam wanaoangalia kipindi na kutoa maoni. Kwa hiyo ni mtaalamu kutoka Kiohedi, Ni mshauri kutoka Kiohedi ambaye naye aliguswa na mada akatoa maoni yake.
Yeah, mshauri.
Tuangalie alafu turudi mada iendelee.
Nadhani katika familia watu wamejiwekea taratibu zao namna ya kuishi. Jinsi ulivyopanga taratibu za kuishi katika familia yako, unaweza kuwa umepanga vizuri sana, lakini tatizo la watoto kwa kupata uhuru, ujue kabisa kwamba mtoto wako yuko pale, lakini pia na makundi. Katika makundi kuna makundi ya aina mbalimbali, kuna makundi mazuri, kuna makundi mabaya. Ndio utakuta hata mtoto uko naye pale, huwezi kujua kama anavuta bangi, huwezi kujua labda mtoto wako tayari amejiingiza katika biashara ya mapenzi. Kuna disco, sijui anaita disco toto, sijui disco gani, watoto wanaenda. Vitu kama hivi vingeanza kuzuiliwa kuanzia kwenye jamii.
Tumeona hiyo video, mtaalamu kutoka Kiohedi, mama mmoja, mama mlezi akiongea. Watoto wengi sasa hivi mtoto wa miaka 12 ana akili kiasi na anataka uhuru wake wa kuexperience maisha na kujua. Style yetu inasaidia kufanya wanyooke au bora tujifunze style nyingine?
Tuangalie lifestyle ya hapa kwetu. Tatizo moja ambalo tunalo, sijui niseme hapa Tanzania, ni kucopy and paste.
Sawa.
Wataalamu wetu wengi wa sekta zote, kama huyo aliyezungumza kuhusiana na malezi ya mtoto, sijui stage na vitu kama hivyo, hata wanaozungumzia sekta nyingine, siasa na vitu kama mingine, unachukua vitu vilivyoandikwa na wataalamu labda wa Cambodia, alafu unavisoma, alafu unakuja kusema unajua inatakiwa stage ya kwanza umwambie a, angalia stage ya kwanza yuko wapi, yuko Machame, unamwambia a, tofauti na mtu ambaye yuko Tandahimba, ukimwambia a hamtaelewana.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo style tunaofanya haitusaidii sana.
Mzee wangu, ukali ni njia ya kulea mtoto, yani kuwa mkali, stop, come here, wewe niko chini kwa wewe, kuna bibi wako wewe. Does that always mean kwamba utapata mtoto aliyekuwa na discipline?
Ukali unasaidia kiasi fulani,
Mkali kwa kweli unamfanya na yeye awe mkali. Sasa anapokuwa na yeye mkali, mwisho ni kwamba mnaweza mkashikana wewe na mwanao kaanza kupigana. Kwa hivyo ni kiasi ya kumweleza kwa upole tu.
Malezi mengi unasikia mama akamwambia ngoja babako aje nitamwambia, ni commanding force. Mama kama mama yupo karibu na mtoto zaidi na ni mtu ambaye anachukua muda mrefu katika malezi ya mtoto. Ile kumtisha baba baba, anatakiwa akaenda taratibu, amuelekeze hivi ni vibaya, hivi ni vizuri. Akija baba nitasema. Baba akija hata akimwambia mwanangu leo ulikosea ukafanya hichi na hichi, mtoto atajirekebisha hata kwa wazazi watakavyokuwa karibu na, lakini kumpiga haitakuwa na mwafaka, isipokuwa sasa na wakati wanakuwa watoto waelekezwe katika kusoma vitabu vya kiada na ziada, kwa sababu vile vina malezi mengine tofauti.
Tukiwa tunaendelea na mada, bado watu mtaani wana maoni. Hebu tuwasikie, tukirudi mada itaendelea.
Kuna mambo mengine mtoto anaweza akapitiliza kufanya ambayo si maadili yetu kama Watanzania.
Ujue mtoto anajifunza kutokana na watu, mazingira ambayo anaishi. Je, watu wanaenda vipi? Umeona? Kama mazingira yenyewe watu wana maisha ya kukopi.
Kama mzazi ulimlea katika malezi bora, yule mtoto atakuwa na akili na kupambanua lipi jema na baya.
Ni kutokuwa umakini tu, sababu mtoto anaweza kumwachia uhuru ule, lakini uhuru akautumia vibaya, ikapelekea matatizo mengine ambayo mzazi mwenyewe hakuyatarajia.
Unaweza ukampa mtoto uhuru, lakini huwa unamwambia kwamba kuna vitu fulani na fulani si vizuri kufanya, kuna vitu fulani na fulani ni vizuri kufanya.
Kwa hiyo ataweza kutofautisha hili ni jema, hili ni baya, lipi la kufanya, lipi nisifanye.
Mtaani tumewasikia, sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Mtoto unavyomuona sasa hivi barabarani kaharibikiwa au kavaa labda nusu uchi, kavaa nini, usianze kumlaumu yule mtoto kwa nini kavaa vile.
Mada yetu ni uhuru. Je, uhuru hapo exactly.
Ndio huo uhuru sasa. Ina maana unaweza kukuta mtoto wakati akiwa mdogo, sawa, mama amevaa kimini labda, mtoto anatembea nusu uchi, alafu yuko na mama yake. Je, leo hii leo na kesho utamkuta yule mtoto kavaa nusu uchi, useme eti yule mtoto kaiga kwa nani, wakati unamuona kabisa kwa mama yake? Kwa sababu gani? Ukisema ni uhuru, umempa uhuru sawa, lakini uhuru aina gani? Unampa mtoto uhuru sawa, anavaa mfano nguo nusu uchi, alafu barabarani huku unasema nilishamkana akakataa, labda haelewi, ni mjeuri, ni nini. Mwache mtoto awe huru, umeona? Sasa swala hili kama hili linavyofika kwa mbele, unaanza kumlaumu wewe, mtoto wangu asikii, umeona?
Kwa miaka 14, 15 uruhusiwa kwenda kwenye michezo?
Mimi niliruhusiwa.
Kwa nini Waafrika tuna ile tamaduni kwamba yaani mtoto wetu tunawalea kama mayai, lakini kiukweli sio mayai. Tunawadanganya na vitu. Kila babako alikwambia alikuwa wa kwanza, si ndio? Baba yangu naye aliniambia alikuwa wa kwanza. Mama baba alikwambia mimi nilikuwa wa kwanza. Yaani kuna unadharia fulani ambao saa nyingine vijana hata alikuwa miaka 13, I said dingi bwana ananiambia alikuwa wa kwanza. Tunajua, kama watoto tunajua. Sasa hizi strategy ni za kizamani au ndio hizo basi Waafrika tung'ang'anie kwa sababu ndio mizizi yetu?
Mimi naona tu wa kweli tu, kwa sababu unapomwambia mtoto nilikuwa wa kwanza shuleni na wakati ukuwa wa kwanza inakuwa haina maana.
Si unataka sasa kumuonea asome? Si ndio hizo strategy?
Na yeye ajitahidi awe wa kwanza.
Ndio, lakini asome, unampa tu, unamwelimisha tu vizuri aelewe, lakini usimdanganye. Kwa sababu baadaye anaweza kuja kugundua kuwa baba kanidanganya hapa.
Madhara ni yapi ya kuto kumpa mtoto uhuru, after kuja kujua na madhara kumpa mtoto uhuru, kuto kumpa mtoto uhuru wa kukua, wa kuexpand, wa kujifunza mwenyewe, kuna madhara gani kwa character ya mtu?
Madhara watakayopata watoto baadaye, mi nadhani ni kwamba tutakuwa na taifa ambalo yani taifa ambalo sio huru.
Bila kumpa mtoto uhuru wa kiasi, kuna vitu vingine atakuja kuvitambua ukubwani ambavyo vitakuja kumtesa baadaye, kwa sababu kitu unapokitambua ukijua ukubwani, kwa kweli kitakupelekesha.
Ndio wazee vijana, mtu anaingia kwenye muziki ana miaka 70.
Unakuta ana miaka 70
Ndio anaanza kuona, ndio maana anacheza akiwa mzee.
au of course, au mtu anakuta ameanza kununua redio ana miaka 50, 60, anafungulia mpaka mwisho. Umeona? Ni vitu ambavyo hakuwa navyo aanze toka utotoni.
Watu mzee vipi? Kumbe ni balance ambayo ingebidi aanze toka utotoni.
Kwa hiyo unaweza ukamshangaa ukasema huyu vipi, lakini kumbe ana akili zake timamu kabisa.
Kwanza malezi, sawa, maadili kwanza tutangulie. Umeona? Mfano kama kuna semina za kiroho, unaanza kumpeleka mtoto wakati akiwa mdogo. Ina maana ukimpeleka kwenye semina ya kiroho, anafundishwa mambo ambayo ni mabaya, ambayo mengine hata wewe mwenyewe hujui. Japokuwa ni mzazi unakuwa hujui kama ni mabaya au hujui madhara yake. Lakini ukimpeleka kwenye semina ya kiroho, Anaanza kukua akiwa anajua kwamba nikifanya kitu fulani ni dhambi, na hawajawahi kuambia kwa nyumbani kwake, unaona. Sasa kitu kama kile kitamjengea hata na atakavyokuwa na uhuru wake mwenyewe wa kujiamulia, atajua kabisa mimi siku fulani nilifundishwa kitu fulani, kwa hiyo nisikifanye. Kwa hiyo tayari atakuwa akiwa anajua kabisa kitu fulani ni dhambi hakitakiwi. Kwa hiyo swala la kusema uanze kumficha na kumbana, kumnyima uhuru, siku hata kama umesafiri au haupo, anaweza kukutegea tu, wewe si umemwambia asitoke, wewe ukitoka naye anatoka. Kwa hiyo utakuwa bado hujamuelimisha. Swala la msingi, yani mjenge kwanza kwenye maadili ya kiroho. Unaona? So atakuwa anaogopa. Anaweza kuogopa kwenda disco, anaweza kuogopa kuvaa nusu uchi, unaona? Anaogopa kutukana. Akishajengea nafsi ya kuogopa yeye mwenyewe kama yeye, hawezi kufanya hata usipomwambia.
Great. Suluhisho brother, tufanyeje sasa? Watoto ndo wanakuwa hata sasa hivi wanatazama, wanamtazama baba pale, wanajua da dingi. Pata ushauri, unawapa ushauri gani?
Tuache kukopi na kupaste. Tuache kuwalea watoto kwa maisha ambayo tunaona kwenye TV. Yale sio ya kwetu. Alafu kama alivyosema brother hapa, nimekubaliana naye 100%. Wewe mzazi kwanza, namna unavyoishi ujue kabisa kuna vitu mtoto ataiga kutoka kwako. Alafu mfanye kuwa rafiki yako ili awe huru kukuambia chochote. Maana baba, nasikia kiu ya bia, unamwambia wewe uko hivyo tena, lakini okay, sio nzuri hivi na hivi na hivi na hivi, kunywa soda, vitu kama hicho.
Vile vile kinachotakiwa hapo ni kumlea zaidi kiroho. Kiroho ndio mambo yote. Kupeleka kanisani au msikitini ni mambo yote kabisa, inatosha.
Watu wanaamini kwamba kiroho, bibi ni mada ya kwanza, wanasema suluhisho ni kwamba ukimlea kiroho kimaadili ya Kiislamu, ya Kikristo, ya kidini, itasaidia watoto kuwa na hofu hata usipokuwepo wewe. Na wengine wakasema bwana, usitaki kuishi maisha yako wewe kupitia watoto. Kama ulichemka wewe, mpe naye uhuru ajifunze kufahamu na kuishi dunia kama mtu hai.
Na wengine wanasema kwamba mtoto usimbane sana, lazima umpe uhuru kiasi chake, na maana kwamba na yeye anajifunza kutokana na wewe. Wengine wanasema kwamba mtoto hujifunza kutokana na mzazi, wewe unapofanya yale matendo na yeye huwa anayachukua.